Mtazamaji wa Laxy TV, kama ambavyo hivyo ada kila siku tumekuja tukukuletea mambo tofauti tofauti yanayohusu michezo. Leo niko na miongoni mwa wachambuzi makini kwelikweli katika nyanja ya football, kwa maana ya mpira wa miguu, hususan katika soka letu ya Tanzania. Alikuwa kama mchezaji, sasa hivi anajihusisha pia kama mchambuzi. Niko na Ali Mayay hapa. Ali Mayay, habari yako?
Salama. Karibu sana mamlaka ya viwanja vya ndege. Mpaka sasa mimi ni mchezaji. Tusichezi mashindano rasmi ya ligi, lakini kwenye mashindano ya maveterani huwa anacheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye zamani nilikuwa nacheza mashindano ya ligi, lakini sasa hivi tunacheza kwenye mashindano ya veterani, tunashukuru. Kwa hiyo ni mchezaji mpaka sasa hivi, sema nacheza kwenye maveterani.
Asante kwa kunisahihisha.
Asante sana.
Tuende sasa moja kwa moja katika masuala ya mpira ambayo umekuwa ukiishi huko kwa miaka mingi sana. Mchezo ambao tunautazama sasa hivi, mchezo ambao kila mtu, kila Mtanzania amekuwa akiuangalia ni mchezo wa Simba na Yanga utakaochezwa pale CCM Kirumba. Jicho la tatu, ukiwa kama mchambuzi, unaona ni mchezo ambao utakuwa ni wa namna gani?
Of course siku zote mechi za Simba na Yanga huwa ni mechi ngumu. Huwa ni mechi ngumu kwa sababu huwa attention huwa inakuwa tofauti wanapokuwa wanacheza, wanajiandaa kucheza na timu nyingine. Siku zote Simba na Yanga hata kama inacheza labda na timu kubwa Afrika, inacheza labda National Ahli, bingwa wa Afrika, inacheza tena na kina Raja Casablanca, maandalizi yake yanaweza kawa na kiwango cha chini, lakini tofauti wanapokuwa wanajiandaa kukutana watani wa jadi. Sasa hiyo wenyewe ni kutokana na historia ya vilabu hivi ambavyo ilishathibitika kwa viongozi na wapenzi na washabiki, huwa wanakuwa wanapata faraja sana pale anapomfunga mtani wa jadi kulikoni hata pengine kuifunga timu nyingine kubwa katika bara la Afrika au pengine hata duniani. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinapelekea mechi hizi kuwa na upekee, na ndio sababu hata matokeo katika mechi hizi huwa yanakuwa hayatabiriki kutokana na uspecial ambao umekuwepo tangia miaka na miaka, tangia enzi za historia za vizazi vya kina hata kina Sunday Manara kabla hata wao ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia mechi hii ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup na mazingira yenyewe pia yanafanya pia hii mechi kuendelea kuwa ngumu, kwa sababu utakumbuka pia katika mechi za ligi kuu ya NBC timu hizi msimu huu zimekutana mara mbili, lakini katika mechi zote mbili hakuna timu iliondoka na ushindi. Ilipata sare, tena sare ya 0-0. Maana yake ni kwamba unaona kabisa kwamba hata approach ambazo walikuwa wameingia nazo makocha katika mechi zile za ligi ilionekana kabisa kwamba waliingia na tahadhari kubwa. Kwa upande wa Pablo, hata kwa upande wa Nabi, unaona kabisa kwamba pamoja na kwamba ndio anashambulia, lakini kwa kiasi fulani attention ya ulinzi ilikuwepo, kwa maana kama basi afungi basi naye asifungwe, kitu ambacho ikapelekea mechi hii kuweza kuwa mechi zote mbili kuweza kufanikiwa timu kuondoka na angalau alama moja. Unaona kwa mfano mechi ya mzunguko wa pili, umeona namna ambavyo majukumu waliokuwa wanatekeleza Henock Inonga ya kuzunguka muda wote na kufanikiwa kuweza kumzuia Fiston Mayele asipate hata access ya kuweza kushuti hata mara moja golini. Ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa kwamba mwalimu Nabi, mwalimu Pablo alikuwa amepanga strategy hiyo ya kulinda na akafanikiwa kuweza kulinda na akaondoka na alama moja. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwenye strategy za mechi ya ligi ni tofauti na strategy ya mechi hii, kwa sababu mechi hii kikubwa ni kwamba ni lazima apatikane mshindi, yani lazima timu moja ishinde, nyingine ifungwe. Sasa hiyo yenyewe inapelekea makocha kubadilisha strategy, yani strategy zilizotumika katika mechi za NBC Premier League haziwezi kutumia kwenye mechi hii, kwa sababu hii hapa ni lazima timu moja ishinde, nyingine ifungwe. Na sidhani kama kuna kocha ambaye anaweza akaenda pale aingie na approach ya kwenda kupata sare, kwa sababu hakuna mtu anaweza akawa na uhakika wa kufika kwenye penalty, labda ana wapigaji wazuri au ana goalkeeper mzuri pengine kuliko huyu ambaye kina Aishi Manula au Djigui Diarra, kwamba huyu anaweza kaokoa penalty. Hapana. Kwa kila timu lazima itaingia na approach ya angalau kupata goli la mapema au angalau kupata goli na kuweza kulinda goli. Sasa hiyo yenyewe inatoa assurance ya hii mechi kuweza kwa kiasi fulani kufunguka, yani kuchezwa mchezo wa wazi, iwe ni mashambulizi ya kustukiza au ni open play moja kwa moja, lakini ni mechi ambayo kwa kweli makocha wanaumiza vichwa kutokana na mechi yenyewe. Na mechi siku zote nusu fainali ilishathibitika kuwa ni ngumu kuliko mechi ya fainali yenyewe.
Moja ya vitu ambavyo Simba wanavipitia ni kumkosa Aishi Salum Manula katika mchezo wa nusu fainali. Beno ataweza kweli?
Of course Beno Kakolanya kwa rekodi aliyokuwa nayo na hata katika mechi zilizochezwa Simba walizocheza katika mashindano haya Azam Sports Federation Cup, yeye ndo amekuwa akidaa katika mechi zote na so far ana rekodi nzuri tu ya kutokufungwa goli hata moja. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinampa hadhi hiyo.
Moja ya vitu ambavyo pia tumeviona kabla ya mchezo wa nusu fainali ni kuhusiana na kusimamishwa kwa wachezaji wawili wa Young Africans, Dickson Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza. Mmoja ya watu ambao walione katika mechi ambazo zimepita ni watu ambao wametoa mchango mkubwa sana katika upatikanaji wa matokeo ya Young Africans, wanakosekana katika mchezo wa nusu fainali.
Ni kweli hiyo taarifa imetolewa, lakini sasa masuala ya discipline bado kocha ndio ataendelea kusimamia, kwa sababu kila kitu huwa kina utaratibu wake. Ukiona mpaka inatangazwa hivyo kama hivyo wachezaji wamesimamishwa kutokana na masuala ya kinidhamu, maana yake ni kwamba ni kweli, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa tuna kocha yote huwa anatakiwa kusimamia ni discipline, kwa maana ya nidhamu, kile ambacho wamekubaliana. Kwa hiyo na kwa wenzetu walioendelea kwenye mikataba kuna miongozo ambayo huwa inatoa katika kila kitu ambacho mchezaji anatakiwa kufanya wakati especially timu ikiwa kambini au timu ikiwa inajiandaa kucheza mechi. Kwa hiyo ukiona hivyo, maana yake ni kwamba ujue ni kweli panaonekana palifanywa makosa ambayo msimamizi mkuu wa technical bench ambaye ndio kocha ameridhia kufanya hivyo. Kwa maana yake ni kwamba yani madhara ya kutokuchukua hatua hiyo pengine angekuwa makubwa kuliko ni madhara ya kuchukua hatua hiyo, ndio sababu wamechukua hatua hiyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo katika football ni vitu vya kawaida, sema kwa sababu watu wamezoea, kwa sababu inaelekea mechi ya Simba na Yanga, sasa hawa sio wanategemewa. Hapana, kwa siku zote huwa kunatakiwa kuwe na equal treatment, yani mchezaji wanatakiwa wawe treated sawa sawa, awe superstar awe mchezaji ambaye sio superstar. Na mifano alikuwa anatoa Sir Alex Ferguson, nakumbuka ndio amenikumbusha Sir Alex Ferguson, kuna wakati David Beckham ndo superstar David Beckham ambaye anawasiliana moja kwa moja na wakati ule alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, anamwalika kwenye sijui kitu gani, tukio la kitaifa, lakini kwenye ratiba ya Sir Alex Ferguson ni ratiba ambayo hatakiwi kuwepo huko, anatakiwa kuwepo mazoezini, sijui alikuwa anatakiwa asafiri, sijui anaenda wapi sijui, lakini David Beckham jukumu hilo akasema hapana, haiwezekani kwa sababu kocha wangu Sir Alex Ferguson amepanga ratiba hiyo. Ferguson alizungumzaga hilo baadaye wakati kashaondoka, ndio alikuja kulizungumza hilo kwamba akapanga ratiba hiyo, kwa hiyo lazima comply, ingawa ndio alikuwa amealikwa na waziri mkuu, lakini kwa sababu anawajibika huko kwenye jukumu lake la msingi ambalo ndio kazi yake ambayo amesaini mkataba, kwa hiyo lazima awajibike huko. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatumika kama reference kuonesha umuhimu tunapozungumzia discipline kwa timu ni kuwa treat wachezaji sawa sawa, hata kama akiwa ni mchezaji ambaye anategemewa au hata kama akiwa ni mchezaji ambaye sio anategemewa, ambao sio regular player katika mechi kadhaa.
Lakini Ambundo na Saido ni moja ya watu ambao wamekuwa katika 100% za matokeo ya Young Africans, wao tunaweza tukaweka katika asilimia zile 60 wamehusika. Madhara athari gani ambazo watakumbana nazo kiuwanja?
Ni kweli kwa Ambundo, ni kweli ameonekana kwa mfano kama sasa hivi katika mechi hizi mbili ambazo amecheza, unaona katika mechi gani ile one of the best goal aliyopiga ile shot mita kama 30 hivi anakwenda kufunga. Saido Ntibazonkiza mikimbio yake ambayo imekuwa ikisababisha madhara kwenye safu ya upinzani, lakini panapokuja masuala ya discipline, iko treatment, impact yake ni kubwa sana kwa timu, kwa sababu hakuna kitu ambacho huwa kinaigawa timu. Unapozungumzia timu, mchezo ni mpira, ndio unategemea uwezo mchezaji mmoja mmoja, lakini mchezo unapozungumzia timu ni muunganiko wa wachezaji. Siku zote panapokuwa na hakuna treatment ambayo huyu anamtreat hivi, huyu anamtreat hivi, huyu anamtreat hivi, mara nyingi sana ushirikiano uwanjani huwa unakuwa mdogo. Kwa hiyo ukiona mpaka kocha anasema tena, pale kocha anafikia hatua hiyo, kwa sababu hatua hiyo ni hatua ya kocha, technical bench, bench la ufundi. Ukiona mpaka amefikia hatua hiyo, anajua madhara ya kutokuchukua hatua hiyo pengine angekuwa ni makubwa kuliko ni hiyo hatua ambayo amechukua. Kwa hiyo ni kweli kutakuwa na wanaweza kukosekana ndio kina Ambundo, lakini kwenye style of play inaweza ikabadilika kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo, kwa sababu so far mwalimu Nabi ameonekana ndio kama sasa hivi ameonekana kumtumia Ambundo, lakini bado kwa pale mbele bado kuna kitu fulani kinaweza kukosekana kutokana na Ambundo jinsi ambavyo amekuwa anacheza, lakini pia na Saido Ntibazonkiza ambavyo amekuwa anacheza, wote na wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo la attacking, na hasa wakiwa wanatokea pembeni, mikimbio yao huwa inakuwa ina madhara sana. Lakini kikubwa ambacho mwalimu amekiangalia ni Team work, kwa maana ya muunganiko wa kitimu ndio kitu pekee ambacho mwalimu kakiangalia, na kwa kiasi fulani huwa kinajenga confidence kwa wachezaji wengine ambao pengine huwa hawajapata nafasi. Kwa hiyo unaweza kukuta siku nyingine wakapangwa wakati hawa labda kina Mbundo hawapo, ndio ikawa chanzo cha wao kuendelea kuperform na ndio ikawa mwanzo wa kuingia kwenye first 11.
Sawa, moja ya vitu ambavyo amevizungumza afisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ally kuelekea mchezo wa nusu fainali ni urejeo wa Clatous Chota Chama. Amekosekana baadhi ya mechi ambazo Simba wamezicheza. Kurejea katika mchezo wa nusu fainali, Simba watafaidika wapi?
Of course Clatous Chota Chama sio ndio mchango wake bado ni mtu ambaye ana uwezo, alishathibitisha kuwa na uwezo huo, lakini bado mchango wake tangia hata amerejea kutoka Morocco bado hajakuwa katika kiwango kile ambacho alikuwa nacho kipindi kile anaondoka, kwa sababu kumbuka Clatous Chota Chama aliondoka hapa akiwa the best midfielder, ndio alikuwa anaongoza kwa assist msimu uliopita, ndio alikuwa accuracy rate, yani usahihi wa pasi za mwisho ni mkubwa. Pasi zote ambazo alikuwa akitoa 18 yard ni pasi elekezi ambazo zilikuwa zinawapelekea kina Meddie Kagere, kina John Raphael Bocco kuweza kufunga magoli, lakini tangia amerejea amekuta bado muunganiko ule haupo, kwa sababu Simba moja kati ya changamoto alionayo ni kutokuwa na muunganiko kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Kwa nyuma kurudi nyuma kwenye safu ya ulinzi wala hakuna shida, kwa sababu waliopo muda mrefu wamecheza kwa pamoja muda mrefu, lakini kuanzia katikati kwenda mbele ndio pamekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara. Ndio maana unaona kina Kanute wamekuwa kina Pape Ousmane Sakho wamekuwa wakitumika mawinga, lakini kwenye safu ya kiungo bado hapajakuwa na muunganiko. Ndio maana unaona kina Larry Bwalya wamekuwa wakiingia, yani bado panafanyika rotation. Kwa hiyo kuwepo kwake ndio kunaweza kukawa na mchango, lakini sio mchango kama ule ambao alikuwa nao msimu uliopita. Yani bado hajakuwa katika peak performance kama alikuwa nao msimu uliopita, ambapo yeye ndio alikuwa anategemewa. Yani yeye ndio alikuwa anaamua timu ya accelerate, yeye ndio alikuwa anaamua timu icheze mpira wa aina gani, yeye ndio alikuwa anaamua ku slow down temper ya timu, kucheza mpira wa chini. Kwa hiyo kwa wakati huo ni kweli alikuwa anategemewa, lakini kwa sasa bado hajatengeneza utegemezi huo. Kwa hiyo kuwepo kwake ndio kuna mchango, lakini sio mchango mkubwa kama mchango alikuwa anatoa msimu uliopita, ambako alikuwa yeye ndio kiungo bora aliyekuwa anaongoza kwa assist.
Sawa, ALI Mayay, mchezo wa nusu fainali tunaumaliza kwa muda gani? Ndani ya dakika 90 au tena mpaka matuta?
Huu mchezo mimi naona utamalizika na dakika 90, kwa sababu kwa approach ambayo atakayoingia nayo makocha wote, sidhani kama kuna kocha anaweza kaingia na confidence kwamba hapana, mimi hebu acha nipambane nipate tusare kwenye penalty, labda kwenye extra time, afu penalty mimi nita goalkeeper wangu labda ni mzuri sana kwa penalty atacheza, sidhani. Kwa hiyo naamini kabisa come sun come rain, lazima kuna kocha, kila kocha ataingia na approach ya kushambulia. Uzuri unaposhambulia huku nyuma unafunguka. Sasa mwenzako atatumia vipi hiyo nafasi? Aidha atatumia kwa counter attack au atatumia kwa pasi mpenyezo za kawaida za kupiga chini. Sasa hiyo inategemea na kwa uwanja wa CCM Kirumba, uwanja bado umethibitika. Mechi zote mbili tumeziona ambazo timu zote mbili zimecheza. Simba wamecheza pale na Geita, Yanga wamecheza pale na Biashara. Tumeona uwanja ni rafiki ambao unaruhusu kucheza mpira wa aina yote. Kwa hiyo kwa uwanja ulivyo rafiki na kwa umuhimu wa mechi yenyewe ya nusu finali, naona kabisa kwamba kila timu itaingia na approach aidha ya mashambulizi ya kustukiza kutumia mawinga au kufunguka kabisa open play, kucheza mchezo wa wazi ili wapate magoli ya mapema, la kama mfano labda high pressing kuanzia dakika ya kwanza wafanye pressing ili kuwalazimisha walinzi wafanye makosa na wanyang'anye mpira na wafunge goli huko huko alafu wazuie. Kwa hiyo naona sidhani kama tutafika kwenye hatua ya matuta kwa mechi jinsi ambavyo naiona. Naona kabisa makocha wataingia na approach ya kutaka kumaliza game mapema. Sasa approach strategy ipi ndio makocha huwa wanaumiza vichwa, na hapa ndo zamani mimi wakati nacheza nilikuwa bado unajua kuna vitu vingi mtu anajifunza unakuja kujua baadaye. Si zamani tunacheza wakati ule unamkuta alikuwa kocha Shungu, Jean Pierre Shungu. Sasa tuko kambini usiku saa 6 usiku labda saa 5 usiku unapita labda unatoka chumba hicho. Sasa unashangaa Jean Pierre Shungu anapita yuko na madaftari na makabrasha saa 6 usiku anaingia na sio sasa huyu anaandika vitu gani huyu? Mbona yuko na makaratasi saa 6 usiku? Sasa by that time huelewi, lakini baadaye ndo baada ya kustaafu unakuja kupitia kwenye swala kusoma ukocha na kufanya nini na kuanza tunagundua kumbe alikuwa pale anafanya analysis, yani kufanya analysis ya mchezaji mmoja mmoja, yani anakuwa na takwimu za kila mchezaji, huyu kafanya hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaumiza makocha vichwa mechi kama hizi, kwa sababu kuingia na 4-4-2, 4-3-1 au I mean 4-3-2-1, au wengine two holding midfielder au two attacking midfielder, mastriker watatu. Ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea makocha kuumiza vichwa. Atakayeingia na strategy sahihi ndio atakayefanikiwa kupata matokeo, ingawa kwa Yanga na advantage. Yanga advantage walionao ni muunganiko ambao tayari uko nao. Unajua kabisa mtu kama muunganiko wao unatengenezwa. Yannick Bangala uwepo wake, uwepo wa Faisal, uwepo wa of course ndio Khalid Aucho na hata Zawadi Mauya, yani uwepo wa viungo hawa ndio umekuwa msingi wa Yanga ambao umekuwa na uhakika wa kuwa na uwezo wa kutoa mpira nyuma ukapita katikati salama na ukafika mpira mbele kwa kina Fiston Kalala Mayele wakaweza kumalizia. Lakini kwa Simba advantage walionayo wao ni muunganiko kwenye safu ya ulinzi. Ingawa wamekuwa wakifanya makosa, lakini safu yao ya ulinzi ni safu ambayo imecheza pamoja kwa muda mrefu, wakina Ahmed Hussein, kina Shomari Kapombe, akina Hanick Inonga, ndio Joshua Onyango, wakina Pasa Sergei Wawa, hata kina Kennedy pale wamecheza pamoja kwa muda mrefu. Lakini kuanzia pale katikati kuja mbele na kama hivi kina Mkude watakuwa hawapo, ni miongoni mwa maeneo ambayo ndio yanahitaji kuumiza kichwa ili kocha uingie na strategy ipi ya kuanza kuwalinda kwanza viungo ili wa Yanga ili wasiweze kufanikisha kufikisha mpira mbele, au ufanye high pressing, uingie na 4-3-3, uanzishe shambuliaji watatu kule mbele, wao wanafanya high pressing kuwalazimisha labda akina Bakari Nondo Mwamnyeto, akina Dickson Job kama watakuwa wanacheza wao wanapiga mipira mirefu. Sasa hapo ndio kitu pekee ambacho kinaumiza kichwa na kinafanya makocha wakose usingizi siku ambazo huwa zinapelekea mechi kama hii.
Ali, umezungumzia muunganiko. Nini kinaikwamisha Simba pengine kutokuwa na muunganiko? Kwa sababu tuliamini ndio timu ambayo itakuwa na muunganiko mzuri, kwa sababu walikuwa na pre-season ambayo ilikuwa ya muda mrefu sana.
Kwa Simba muunganiko ulianza kupotea baada ya kuondoka wachezaji wawili ambao ndio walikuwa wanatengeneza timu. Kwa sababu kumbuka msimu uliopita Simba chochote kilikuwa kinatokea kilikuwa kinamhusisha Clatous Chota Chama na Luis Miquissone. Kuondoka kwao kulipelekea kila kitu kubadilika, kwa sababu hawa ndio walikuwa wanahusika almost zaidi ya 50% ya magoli ambayo Simba walifunga msimu uliopita, hawa wachezaji walihusika. Sasa hiyo wenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kutokuwepo kwao ilibidi lazima upate mbadala. Sasa kupata mbadala huwezi kupata wachezaji kama wale. Sasa unapata wachezaji wengine, sasa huwezi kuingia na style of play the same. Kwa hiyo lazima ubadilishe. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea, ndio maana kwa kuna mabadiliko ya mara kwa mara 442, 4231, 431. Kuna wakati mwingine wanaingia na 442 flat ambao huwaga ni aina ya kawaida tu kwamba winga ni winga, winga winga, mastriker wawili, lakini haifanyi kazi, wanaweka central striker mmoja. Kuna mechi ambazo walikuwa wanacheza Chris, nakuta mipira ambayo wanayopata mingi inakuwa nje ya 18, kwa hiyo inabidi arudi chini. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea kuanza kutengeneza timu upya kutokana na wale ambao ndio walikuwa msingi wa timu walivyoondoka, ndio wamerejea katika dirisha dogo, lakini bado hawezi kurejea akakuta bado timu msimu huko vile vile. Kwa hiyo na yeye kurejea na yeye hadi kuanza kuadopt, kuweza kuingia katika mfumo mwingine, sio kama ule ambao walikuwepo, sio swala siku moja, swala siku mbili au swala siku tatu.
Sawa, tumalize na hili ALI Mayay. Timu ya taifa Tanzania itaingia kambini siku ya Jumamosi tarehe 28 kujiandaa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza kirafiki, mwingine wa kundi dhidi ya Algeria tarehe 8.
Najua tunaenda away.
Utakuwa nyumbani.
No, tunaanzia away.
Tunaanza Niger na Algeria.
Ya tunaanzia away. Tunasafiri kwa fikiri Niger kwanza. Timu ya mechi ya kwanza ni away.
Away ya pili Algeria nyumbani hapa. Yes.
Ya pili ni nyumbani.
Kwa mtazamo wako, nini Taifa Stars kifanyike kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, kwa sababu si timu ya kitoto?
Kwa kweli ni kweli, na hata ulikuwa unaangalia ratiba ya mwalimu jinsi ilivyo tight na ratiba ya wachezaji, na hapa ndio utajua kwamba siku zote kocha wa timu ya taifa huwa kazi yake ni kuwatumia wachezaji na sio kuwajenga wachezaji. Wachezaji wanajengwa na makocha wa vilabu vyao, kwa sababu ndiko wanakoishi na wanakofanya kazi. Kwenye national team huwa unakuja kutumika. Hasa hapo ndipo kocha wa national team majukumu yake huwa yanakuwa tofauti na kocha anayefundisha kwenye vilabu. Kwenye vilabu ndio huwa anaangalia namna gani ataweza kumdevelop, ana mistake gani aweze kumrekebisha, anatengeneza program. Lakini kocha wa timu ya taifa kazi yako ni kutumia wachezaji. Sasa hapo ndio huwa selection inatakiwa sahihi ili uweze kuwatumia kutokana na kile ambacho unaamini kwamba anacho na anaweza kudeliver, kwa sababu muda hakuna. Kama hivyo kwa mfano Hii timu nafikiri inasafiri siku tarehe 4 kitu kama hicho, na wachezaji wa Simba, Yanga na Azam watakuwa na mechi kama hizi za nusu finali. Maana yake ni kwamba hawatakuwa na muda. Katika ratiba ambayo tumeona mwalimu atakuwa na wachezaji hao, kwa mfano wa Simba na Yanga na Azam watakuwepo kwa siku mbili tu. Kwa hiyo siku mbili huwezi kuweka program ya mazoezi ambayo unaweza kusema kwamba kuna kitu. Kwa hiyo watakaa siku mbili, siku ya tatu, alafu nafikiri tarehe 2 ndio watasafiri kwa ajili ya kwenda hiyo mechi ya away, kwa sababu tunaanza kuchezea away kabla ya kuja kucheza marejeo, kabla ya kuja mechi ya hapa nyumbani. Sasa kocha hajapata hata wiki moja. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwa wenzetu ambao huwa wame advance inapokuja swala la national team. Tuliona kwa mfano hata Kongo alipokuja hapa wakati ule wa qualification, ile mechi tuliocheza nao hapa Kongo, ile ya qualify ya World Cup ile Kongo, DR Congo, walikuja wachezaji kutoka Europe wote, waliitwa siku moja tu, walifanya mazoezi siku moja tu pale Benjamin Mkapa, na siku ya pili wanaenda kucheza mechi. Unaona kabisa muunganiko. Sasa hiyo ndio manufaa ya kuwa na wachezaji ambao wanacheza katika ligi kubwa, ligi zenye ushindani. Kwa hiyo huwa inakuwa ni rahisi kwenye kuwatumia. Kwa hiyo hata sisi nafikiri tuanze kufikiria hivyo. Yaani kocha asiwe anaumiza kichwa kwenye kuwajenga wachezaji. Kocha awe anafanya kazi rahisi ya kuwachagua wachezaji, kama tuko nao labda kina Samatta kama 40. Kwa hiyo unakwenda ligi ya Uingereza, unakwenda ligi ya Ufaransa, unakwenda ligi ya Spain, unachukua the best, unakuja hapa kuwatumia, then hata siku moja kwao inatosha. Wakifika tu cha msingi wafanye warm up, then kesho wacheze mechi, matokeo yanapatikana. Kwa hiyo kwa hili ni moja kati ya kitu ambacho kweli kocha ana wakati mgumu, kwa sababu hajapata muda hata kwenye programu yake. Nakumbuka alishawahi kuzungumza apate hata mechi mbili za kirafiki, lakini kwa sababu ya kutokuwa na muda atapata nafikiri mechi moja, alafu tena timu itasafiri kwenda kucheza away. Sasa kwa kweli kwa wachezaji hii ni fursa. Mimi nazungumza kama mchezaji wa zamani wa ligi kwamba kwa wachezaji hii ni fursa ambayo wanatakiwa kuitumia, kwa sababu nafasi ipo. Kama tukijipanga vizuri, tukipata alama 9 katika mechi zote kwanza za nyumbani, achilia mbali za away, mechi za nyumbani tukipata alama 9, possibility ya kuqualify kwenda kwenye AFCON ipo, lakini kwanza tujipange vizuri katika mechi za nyumbani. Ndio tunaanzia away, lakini mechi za nyumbani tuhakikishe tunapata alama 3 kila mechi tunacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji wa Laxy TV, nilikuwa na Ali Mayay hapa, tumezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na mchezo wa nusu fainali, lakini pia hata michezo ya timu ya taifa ambayo itaenda kuicheza. Amezungumza kwa umakini sana, natumaini utakuwa umeelewa nini ambacho amekuwa akikimaanisha. Amenikanusha pia, amesema sio zamani, hata sasa hivi bado yumo kwenye football. Naitwa Latifa Mwana wa Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera alikuwa Inos Town. Endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!